Lakini mkakati mwingine tunaweka dawa kwenye madimbwi. Kila sehemu ambako tunahisi kuna madimbwi ya maji yaliyotuama, sawa, ilo dimbwi aidha liwe permanent au liwe temporary, liwe la kudumu au liwe la muda. Manake tunachokifanya ni kwenda kufanya ni kwenda kuweka hizi dawa za kuua viluilui. Tunaelewa kwamba mbu, yani kiluilui ni mbu anayekua. Kwa hiyo tukiamua kudhibiti viluilui maana yake tumewadhibiti mbu, na tukiamua kudhibiti mbu maana yake moja kwa moja tumedhibiti au tunamaliza malaria. Sawa? Kwa hiyo ni kuweka dawa kwenye haya maji yaliyotuama kwa ajili ya kuua viluilui. Lakini mwingine ni kulisha dawa. Kulisha dawa, yes. Ni kulisha dawa za malaria. Sawa, dawa za kinga ya malaria kwa yale maeneo ambayo tunayaona kuna ongezeko kubwa la ugonjwa wa malaria. Na mkakati mwingine ni kwenda kupima tare, kupima damu kwa yale maeneo ambayo tunayaona kuna visa vya ugonjwa wa malaria, kumeongezeka visa vya ugonjwa wa malaria. Kwa mfano maeneo ya Nungwi, Magharibi B, ambako nilitoa takwimu mara ya mwanzo, nilitoa takwimu ambako miongoni mwa wilaya ambazo zimeonekana kuongezeka ugonjwa wa malaria ni hiyo mjini Magharibi B, lakini na Kaskazini A. Kwa hiyo tunachokifanya kubwa ni kufika kwenye yale makundi hatarishi kwa ajili ya kuchunguza damu, kupima damu. Lengo ni kubaini aidha ni wangapi wameweza kupata ugonjwa wa malaria, na pindi wakigundulika na ugonjwa huo, basi papo kwa papo tunawapatia dozi ya ugonjwa wa malaria.
Naam, umezungumza takriban mikakati mingi sana, na kila mkakati hapa natamani tuangalie kiundani, lakini kutokana na muda basi tutatenga kipindi mahususi kabisa kuangalia mkakati mmoja badala ya mwingine. Lakini kwa uchache kidogo tuangalie katika hii mikakati miwili ambapo umezungumza kupiga dawa kwa maana ya majumbani, lakini pia bomba moshi kwa sehemu zile ambazo zimekamatana vizuri. Hii bomba moshi haiwezi kuathiri wakaazi pale, ama wakati mwingine kupelekea labda hali ya hewa kuwa mzito?
Bomba moshi na jambo zuri ni kwamba ndani ya hizi programs, sawa, eza program ya malaria na program nyingine, kunakuwa na technical, sawa, kunakuwa na technical person, manake watu ambao wanakuwa na ujuzi zaidi wa mambo haya, sawa. Manake kama ni bomba moshi, manake moja kwa moja watu walishakaa chini tare, walishafanya uchunguzi, tathmini, sawa. Bomba moshi hii ninayoipiga ina athari kwa binadamu, sawa. Kama ina athari manake tusitumie, kama haina athari manake tuitumie. Kwa hiyo ni wazi na niseme kuwa bomba moshi mpaka ikaweza kupigwa kwenye hizi jamii, sawa, unapigiwa hapo. Tuliwahi kuona 2023 Mji Mkongwe, sawa, tuliweza kufanya mkakati huu. Manake ni wazi kuwa hii haina athari kwa binadamu, isipokuwa hii itakuwa na athari kwa mbu wa malaria tu, sawa. Itakuwa na athari kwa mbu, lakini haitakuwa na athari kwa afya ya binadamu.
Labda huu mkakati bado unaendelea ama sasa hivi umestop kidogo?
Huu mkakati unaendelea na mara nyingi tunazitumia kama nilivyosema kwa yale maeneo ambayo tunayahisi kesi zipo nyingi, manake kuna ongezeko kubwa la ugonjwa wa malaria, sawa. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi na tathmini, tukagundua kwamba kumbe mbu kwa kiasi kikubwa wanaopatikana kwenye maeneo hayo ni wale tunaita kwa kiasi kikubwa mbu wanaopatikana kwenye maeneo hayo ni wale mbu wanaopatikana nje. Manake kwenye nje ya makazi ndiko sehemu ambako mbu kwa kiasi kikubwa hupatikana. Basi maeneo hayo moja kwa moja tukiangalia hali ya kimazingira, lakini jengo lilivyokaa tare, basi moja kwa moja dawa hii tuna uwezo wa kutumia hata leo tare, bado dawa hatuja stop tare, bado tunatumia mkakati huu na tunaendeleza mkakati huu kwa yale maeneo ambayo yameonekana kuwa na kesi nyingi za ugonjwa wa malaria.
Natamani pia tuangalie kupiga dawa majumbani ili tuone na tufahamu vitu vingi, lakini pia elimu, kwa sababu hapa kama jamii kidogo imekosa uelewa kuhusiana na hizi dawa za majumbani. Hata kuna baadhi ya wengine unafika ule muda wa kupigiwa dawa wanakataa kabisa. Lakini kutokana na muda, mimi naomba tuache kipindi kijacho, panapo majaliwa tutapazungumza hapa kiundani kabisa, lakini pia elimu kubwa itakwenda kutolewa na mtaalamu wetu. Labda kwa kumalizia kwa siku ya leo hapa, neno lako, wito pamoja na ushauri kwa jamii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kutusaidia program ya kumaliza malaria manake ni mashirikiano ya jamii. Jamii ni lazima iweze kutoa mashirikiano. Tumekutana na changamoto nyingi tunapofika ndani ya jamii. Moja kati ya changamoto tunazokutana nazo ni hiyo, kukosa mashirikiano. Umeenda sehemu umepata tu ile nongonongo, au ulienda ukakutana na madimbwi hayo ambayo ndani yake kuna viluilui, sawa eh? Au ukakutana na maji ambayo ndani yake kuna viluilui, basi maji yale ukataka manake kuyafanyia tunaita treatment, aidha kuyamwaga au maji yale ya kwenye dimbwi kuyatia dawa, sawa eh? Manake mashirikiano, manake mtu anakuambia usinimwagie maji yangu, nimeyaeka ya kufulia, maji ya mvua hakuna, miezi mitatu mvua haijanyesha, sawa eh? Manake mtu yule unakuwa ni mgogoro sasa. Tare basi amwage haya tare, si mwagi basi, yani mashirikiano, sawa. Lakini chengine hata ili swala la kwenda kupiga dawa za majumbani inakuwa ni changamoto. Mtu ikifika saa 12 anajua taarifa tayari, kwa sababu jambo ambalo tunalifanya uhamasishaji kwa kushirikiana na uongozi wa shehia ni kutoa taarifa za kabla ya zoezi kufanyika. Taarifa za kabla maana yake zitasaidia kumjulisha mwanajamii kwamba kesho tuna zoezi fulani ambalo tutalifanya. Kwa hiyo mtu akijua kwamba kesho siku ya Jumatano, maanake moja kwa moja kuna upigaji dawa majumbani, ikifika saa 12 anakomea mlango kan, ukienda nyumba imetiwa kufuli, mashirikiano hakuna. Tuelewe jamii kwamba lengo la program ya kumaliza malaria kama inavyojieleza ni kwenda kuwaacha huru, kuwafanya Wazanzibari wawe huru kutokana na ugonjwa wa malaria. Tunachoamini kwamba tukiweza kuwa huru, tukiweza kuwa salama kutokana na ugonjwa wa malaria, hii itatusaidia kuweza kukuza maendeleo yetu ya kijamii, ya kiuchumi, lakini pia maendeleo ambayo tunayo binafsi. Kwa mfano, mwanafunzi kama tunavyojua kwamba ana ndoto zake. Natoa hili kwa reference ya 2023 ambazo tulipokea niseme athari kubwa na nyingi za ugonjwa wa malaria. Kuna wanafunzi walipata ugonjwa huu, kuna wafanyabiashara tayari walipata ugonjwa huu, kuna walimu na wengine. Manake moja kwa moja tuwe tayari kutoa mashirikiano na tuwe tayari kushirikiana na program ya kumaliza malaria kwa ajili ya kumaliza ugonjwa wa malaria. Tutambue kwamba program peke yake haiwezi, haitaweza, haijaweza kufikia malengo yake pasi na mashirikiano na jamii. Kwa hiyo ni wakati wako sasa kushirikiana na program kwenye swala zima la kumaliza ugonjwa wa malaria. Kijanja janja tunasema zero malaria inaanza na mimi, inaanza na wewe, lakini kwa pamoja tushirikiane kumaliza ugonjwa wa malaria Zanzibar.
Kwa pamoja tushirikiane kumaliza ugonjwa wa malaria visiwani Zanzibar. Ndivyo ambavyo amehitimisha kwa siku ya leo mtaalamu wetu ambaye ni Salim Faki Salim, yeye ni afisa mhamasishaji jamii programu kumaliza malaria Zanzibar. Lakini na wewe unayetuangalia, ni jukumu lako kuweza kuichukua hii mikakati. Kuna baadhi ya mikakati hapa inakuhusu kabisa kuweza kuchukua, lakini pia kuifuata kama alivyotueleza mtaalamu wetu. Na tukwambie ni mwendelezo wa vipindi hivi, lengo ni kukupa elimu kuhusiana na malaria, lakini vipi tutaweza kumaliza kabisa malaria visiwani Zanzibar. Ulikuwa nami mtangazaji wako Masudi bin Ali. Leo tumeangalia malaria, aina za Malaria na mengi yanayohusiana na malaria ikiwemo mikakati. Tutaiangalia mkakati mmoja badala ya mwingine na tuone kwa namna gani huo mkakati ama hiyo mikakati imefanikiwa na vipi takwimu zinaoneshaje katika hiyo mikakati ambayo imefanywa. Lakini nyuma ya kamera ni Nura Salum. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Lakini kwambie kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.